Yesu yanawezekana.
Yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho
Yanawezekana.
Yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana,
Alipo Roho yanawezekana.
Yote
yanawezekana,
yote
yanawezekana,
alipo Roho
yanawezekana.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Asante Yesu.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana,
Pokea sifa milele.
Roho wa Bwana,
Roho wa Bwana,
pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Pokea
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana,
wa Bwana,
pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Tunakupa
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Sema Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Mungu, pokea sifa milele. Roho wa Mungu, pokea sifa milele.
Roho wa Bwana,
Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Baba, tunakupa sifa asubuhi ya leo.
Father, we give you all the praise this morning.
Tunakupa sifa Bwana.
We give you praise.
Wewe ndiye faraja yetu.
You are our help.
Wewe ndiye faraja yetu.
You are our help.
Roho Mtakatifu ndiye mfariji. Wewe ni mfariji, comforter. Wewe ni mfariji.
You are our comforter.
Wewe ndiye faraja yetu.
You are our comforter.
Asante.
Thank you.
Baba, tutakase.
Father, cleanse us.
Tusafishe.
Clean us.
Tuhurumie.
Help us.
Tusamehe.
Forgive us.
E Bwana Yesu,
Oh Lord Jesus,
utuondolee kila udhaifu.
Take away every weakness.
Utuondolee kila ugonjwa.
Take away every sickness.
Utuondolee kila laana.
Take away every curse.
Utuondolee kila matatizo.
Take away every problem.
Utupiganie.
Fight for us.
Tupe ushindi Yesu.
Give us victory.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Karibu.
Welcome.
Karibu.
Welcome.
Karibu.
Welcome.
Karibu Roho, karibu.
Karibu Roho, karibu.
Yes, Lord.
Karibu Roho, karibu.
Karibu, karibu.
Moyo wangu upone. Karibu Roho, karibu. Karibu Roho, karibu.
Karibu
Roho, karibu. Moyo wangu upone.
Roho Mtakatifu, karibu.
Holy Spirit, welcome.
Ili mioyo yetu ipone.
For our hearts to be healed.
Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Thank you for this morning.
Asante kwa mtazamaji wangu.
Thank you for my viewer.
Ninaomba utawabariki.
I pray that you bless them.
Utawafariji.
Oh yes, Lord.
And you will help them.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Basi nachukua nafasi hii
So I take this opportunity
nikukaribishe unaonitazama
to welcome you that's watching me Through Ndoto TV.
kupitia Ndoto TV. Mungu wetu akubariki.
May our God bless you.
Leo tu nataka nikutie moyo,
Today I want to encourage you,
ama tukaweze kutiana moyo.
Or I could like us to encourage each other.
Najua kwamba Mungu ako nawe.
I know that God is with you.
Huenda kuna hali unazopitia.
There might be something you are going through.
Nataka umwamini Mungu leo atakupa faraja.
I want you to believe God for help today, for comfort today.
Kitabu cha Wafilipi sura yake ya kwanza,
In the book of Philippians chapter 1,
Kuanzia mstari wa 6
Starting verse 6,
inasema hivi: nami niliaminilo ndilo hili,
he says this, being confident of this very thing,
ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu
that he which hath begun a good work in you
ataimaliza hata siku ya Kristo.
will perform it until the day of Jesus Christ.
Paulo anasema na kanisa la Wafilipi.
Paul is speaking to the church of Philippians.
Neno la Mungu linasema nasi asubuhi ya leo.
The word of the Lord is speaking to us this morning,
Paulo anawaambia
that Paul is telling them
ya kwamba anaamini.
that he believes,
Jambo moja analoliamini
one thing that he believes
ni kwamba yeye Mungu aliyeanza kazi nzuri
is that him God that started a good work in him, in his heart,
mioyoni mwao ataikamilisha.
will complete it.
Sasa neno la Bwana linasema nasi asubuhi ya leo
Now the word of the Lord is speaking to us this morning
ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema
that him that started a good work in us, in our hearts, will complete it.
mioyoni mwetu ataikamilisha. Jambo moja nalojua na Mungu ni kwamba Mungu anapoanza anakamilisha.
One thing I know with God is that when God starts, he finishes.
Alipoanza uumbaji alikamilisha.
When he started creation, he completed it.
Alafu maandiko yanasema akaona kila kitu alichokiumba kuwa kinapendeza.
And he said that everything he created was good.
Kwa maana kwamba chochote Mungu anakifanya ni kizuri.
Because everything that he does is good.
Chochote anachokiumba kinapendeza.
Anything that he creates is beautiful.
Sasa kuna kazi ambayo ameanza ndani yetu.
Now there is a work that he has started in us.
Kuna kazi ambayo ameanza ndani yako.
There is a work that he has started in you.
Biblia inasema ataikamilisha.
The Bible says that he will complete it.
Niko hapa siku ya leo nikueleze
I'm here today to tell you
ya kwamba huenda unapitia hali ngumu,
that you might be going through a very hard time.
huenda kuna mambo unayapitia,
There might be some things that you are going through.
moyo wako una kilio,
Your heart is crying.
moyo wako una huzuni,
Your heart is bitter.
moyo wako una huzuni,
Your heart has sorrow.
moyo wako unalia.
And your heart is crying.
Nataka ujue kwamba Mungu anaenda kufanya jambo jipya ndani yako.
I want you to know that God is going to do something new.
Wewe unayenitazama kwenye runinga yako,
You that's watching me on your television,
unanitazama kupitia Facebook, YouTube,
you're watching me on Facebook and YouTube.
nataka uamini Mungu leo hii
I want you to believe God today
ya kwamba ameanza kazi njema.
that he has started a good work.
Paulo anasema nina ujasiri
Paul says that I am confident
ya kwamba aliyeanza kazi njema
that him that started a good work in me,
lazima atakamilisha.
he will complete it.
Wakati mwingine unaweza ukaona maishani ni kama mambo yanaharibika.
Pardon?
Wakati mwingine unaona kama mambo yanaharibika.
At times you see that things are getting bad.
Wakati mwingine unaona ni kama umeachwa.
At times you see that you are forsaken.
Wakati mwingine unaona uko peke yako.
At times you see like you are alone.
Nataka uelewe hivi, jinsi Mungu anavyofanya kazi sivyo vile tunavyofanya sisi.
I want you to understand that the way God works is not the same way we work.
Yeye Mungu ana namna yake ya kufanya kazi.
He is God and he has his own ways of working.
Yeye Mungu ana wakati wake wa kufanya kazi.
God has his own time of working.
Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo
That is why the Bible says in the book of Genesis
ya kwamba hapo mwanzo Mungu.
that in the beginning God.
Yeye Mungu yupo mwanzo.
God was there in the beginning.
Mwanzo wako ama mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu.
Your end is God starting.
Mahali unapoona umefikia mwisho, Mungu yuko tayari kuanza.
Where you feel you are at the end, that's where God starts.
Unapoona ya kwamba uko nyikani, uko jangwani, Mungu yuko pale.
When you feel like you are in a desert, then God starts with you.
Yeye ni Mungu wa milimani, Mungu wa mabonde.
He is a God of mountains and valleys.
Daudi anasema niende wapi niepukane na uso wake?
David is asking, where can I go to run away from his face?
Nataka uelewe ya kwamba hauko peke yako kwa hali unayopitia.
I want you to understand that you are not alone in your situation.
Wakati mwingine Mungu ataruhusu mambo fulani maishani mwako
At times God can allow some things in your life
ili aweze kukujenga na kukutengeneza.
so that he can build you and make you.
Wakati mwingine utaona ni kama mambo yameharibika kabisa,
Sometimes you'll see the things are destroyed,
kumbe Mungu anafanya kitu.
but God is doing something.
Na chochote ambacho Mungu anakiandaa
And whatever that God is preparing
ni cha kumletea heshima.
is to bring you honor.
Narudia tena, chochote Mungu anakitengeneza huwa anatengeneza kitu cha kumletea heshima.
I repeat again, anything that God is making, He makes something to bring him honor.
Mungu ni Mungu ambaye anataka heshima ya milele.
Our God is a God that needs an everlasting honor.
Anataka heshima ya kudumu.
He wants everlasting honor.
Anataka maisha yako ikamuheshimu.
He wants your life to honor him.
Anapokuheshimisha mbele za watu,
When he makes you honored before people,
jina lake linapokea utukufu.
his name is glorified.
Na kama kuna kitu kinachomfurahisha Mungu
And if there is something that pleases God,
ni wakati maisha yako yanamtukuza,
is when your life praises him.
wakati maisha yako inampa sifa.
When your life glorifies him.
Kwa hiyo anakutengeneza, anakuandaa ili uwe chombo kitakachomletea shida.
So he makes you, he prepares you for you to be an instrument.
Mungu hatakutengeneza katika kipindi kizuri maishani.
God will not make you in the good times in life.
Atatumia kipindi ambacho ni kigumu maishani.
He will use the hardest time in life.
Unajua kwa nini unapitia unachokipitia?
Do you know why you are going through what you are going through?
Maana Mungu anakutengeneza.
Because God is making you.
Mungu ana imani nawe ya kwamba anapokutengeneza utaleta heshima na utukufu kwa jina lake.
God has faith with you that when he is making you, you will bring honor and praise to his name.
Kabla Mungu aweze kukuheshimisha,
If God cannot make you honored,
kabla Mungu aweze kukuinua na kukubariki,
if God cannot lift you and bless you,
lazima akutengeneze.
then he must make you.
Na ile mapito ya kuandaliwa
And the way of being made
huwa sio rahisi wakati mwingi.
is not easy most of the times.
Maisha ya jangwani
The life of the desert is not good.
sio nzuri. Nilikuwa naangalia asubuhi ya leo, Yesu anapandishwa nyikani kwenda kujaribiwa.
I was looking in the morning, Jesus is being taken to the wilderness to be tested.
Wilderness, anapelekwa kule jangwani kujaribiwa.
He is being taken to the wilderness to be tested.
Sasa angalia maisha ya jangwa.
Now look at the life in the wilderness.
Jangwani hamna maji,
In the wilderness there is no water.
jangwani hamna chakula.
In the wilderness there is no food.
Jangwa ni mahali pakavu.
It's a very dry place.
Jangwa ni mahali nyoka wapo, wanyama wale wakali.
The wilderness is where the snakes and the harmful animals are.
Utapata nge, scorpion pale jangwani,
You will find the scorpions there.
wale wadudu wenye sumu wakali.
You will find the insects that has poison there.
Sasa Yesu amepelekwa pale
Now Jesus has been taken there
ili akaweze kujaribiwa.
so that he can be tested.
Nilikuwa naangalia asubuhi ya leo, Shetani alijaribu kila njia kumjaribu
I was looking at it this morning. Satan tried every way to try him
ili akaweze tu kumkamata,
so that he can just hold him.
lakini Yesu akaweza kumshinda kwa neno.
But Jesus won over what?
Na ndio Roho wa Mungu akawa ananiambia asubuhi
And the Spirit of the Lord was telling me in the morning,
ya kwamba sio tu kupitia neno,
it is not only through the word,
ila kupitia ufahamu wa neno hilo,
but through knowing the word,
ule ufunuo wa neno, ule ufunuo ndio unaleta tofauti.
the revelation of the word. The revelation is what brings the difference.
Sababu shetani alijua neno,
Because the devil knew the word,
akamjaribu kupitia neno,
and he tried him through the word,
lakini Yesu akamshinda kupitia neno ambalo lina ufunuo.
and Jesus won through the same word that had a revelation.
Haleluya.
Amen.
Asubuhi ya leo unahitaji ufunuo.
This morning you need a revelation.
Na ndio wakati mmoja Yesu akauliza wanafunzi wake,
And one time Jesus asked his disciples,
watu wanasema kuwa mimi ni nani?
who do people say I am?
Wakasema, wengine wasema wewe ni mmoja wa manabii,
They say that some say you are one of the prophets, you are Elijah.
wewe ni Elijah. Lakini Yesu akauliza, ninyi mnasema kuwa mimi ni nani?
But Jesus asked them, who do you say I am?
Petro kupitia neno na ufunuo wa neno akasema ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye.
Peter, through the word and the revelation of the word, he said that you are the Son of God the alive.
Yesu akamwambia Simoni Petro, sio mwili na damu imekufunulia,
Jesus told Simon Peter that it's not the blood and flesh that has revealed to you this,
ila Baba wa mbinguni amekujalia, amekupa ufunuo huu.
but our Father in heaven has revealed. He has given you the revelation.
Naomba unisikize leo hii.
I want you to listen to me today.
Maisha ya jangwa ni maisha sio mazuri.
The life in the wilderness is a bad life.
Ila pale jangwani Mungu anatumia ile experience kuweza kukutengeneza.
But in that wilderness, God is using that experience to make you.
Mungu anaweza kutumia magonjwa ili afanye kazi ndani yako.
God can use even sickness to do a work in you.
Anaweza akatumia umasikini ili atengeneze maisha yako.
He can use poverty to make your life.
Na ndio maana Paulo anasema katika mambo yote ninashinda.
That is why Paul says that in everything I'm victorious.
Anasema ninapigwa kila kona.
That I'm being fought from every corner.
Ninasukumwa, tunaangushwa lakini tunasimama.
That we are pushed and we stand again.
Nataka uelewe hii ya kwamba Mungu anafanya kitu.
I want you to understand this. That God is doing something.
Huenda ugonjwa huo ni kazi Mungu ameanza kufanya ndani yako.
It might be that sickness is the work that God has started in you.
Wakati mwingine unaweza kumwelewa Mungu kupitia uchungu unapitia.
You might understand God through a quagmire situation that you're going through.
Wakati mwingine Mungu anaweza kujifunua kwako kupitia jangwa ulio ndani yake.
At times God can reveal himself through the situation that you are in.
Yesu muda wote jangwani, baada ya kushinda
And after the victory from the wilderness
ndipo alitoka na akaanza huduma.
is when he came out and started the ministry.
Kwa hiyo unachokipitia leo, Mungu anakuandaa kwa sababu ya kile kiko ndani yako.
So what you are going through today, God is preparing you for what is in you.
Huenda usiwe mhubiri kama mimi, lakini Mungu anakuandaa katika eneo fulani maisha,
You might not be a pastor as me, but God is preparing you for another place somewhere else,
ili maisha yako yakampe utukufu.
so that your life can give him praise.
Ni nini hicho unachokipitia?
What are you going through?
Aliyeanza kazi njema moyoni mwako
Him that started a good work in you
ataikamilisha kwa jina la Yesu.
will complete it in the name of Jesus.
Nimekuja asubuhi ya leo nikwambie ya kwamba Mungu yupo kazini.
I have come this morning to tell you that God is at work.
Mungu anashughulika na hali yako.
God is working on your situation.
Mungu anashughulika na kile unachokipitia.
God is working on what you're going through.
Ndiyo wakati mwingine inaumiza.
Yes, at times it hurts.
Ndiyo wakati mwingine tutalia.
At times we will cry.
Ndiyo wakati mwingine tutamwaga machozi.
At times we will cry tears.
Ndiyo wakati mwingine tutahisi upweke.
At times we will feel offended.
Tutahisi tuko na upweke.
We will live in
Loneliness.
loneliness.
Tunahisi tuna upweke.
We will feel lonely.
Lakini Mungu yuko nasi.
But God is with us.
Mungu ako nawe kwa hali unapitia.
God is with you in everything you're going through.
Nimekuja asubuhi ya leo nikuhimize tu
I have come to tell you
ya kwamba aliyeanza kazi njema
that him that started a good work in you,
ndani yako atakamilisha.
he will complete it.
Watu hawaoni kile Mungu anafanya ndani yako.
People do not see what God is doing in you.
Hata wewe huenda hauoni kile kinachoendelea.
Even you might not be seeing what is going on.
Unachokiona ni maisha ya jangwa.
What you see is the life in the wilderness.
Unachokiona ni uchungu wa maisha.
What you see is the bitterness in life.
Anapomaliza kufanya kile ambacho amekianza,
When he is done doing what he started,
wana wa Israeli wakafika mahali wakasema,
and the children of Israel reached somewhere and said
tulifikiria ni ndoto.
that we thought it was a dream.
Kuna wakati Mungu anapofanya jambo,
There is a time when God will do something.
atakapoanza kutenda mambo maishani mwako,
When he will start to do things in your life,
utaona ni kama ndoto, utaona ni kama unalala.
you will see like a dream. You'll see like you are sleeping.
Ndio maana nimeona watu wengi Mungu anapofanya jambo,
That is why when someone does something,
huwa mtu anafika anasema siamini kama kweli huyu ni mimi,
they will reach a point and say, I do not believe I'm the one.
siamini kama hii ni yangu,
I do not believe this mine.
siamini kama kweli nimefika hapa.
I do not believe that I have reached here.
Nataka ujue hivi, Mungu ameamua kufanya kazi ndani yako.
I want you to know this. God has decided to work in you.
Paulo anasema neno ninaloliamini
Paul says something that I believe,
ya kwamba aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu atakamilisha.
that him that started a good work in your heart, he will complete it.
Atakamilisha kile unachokipitia.
He will complete what you're going through.
Atakamilisha hali unayopitia.
He will complete the situation you're going through.
Atatumia matusi unayetukanwa leo kukuboresha.
He will change the insult to make you, to change you,
Kukuboresha.
to build you.
Hallelujah.
Amen.
Atakuboresha, beautify.
He will beautify you.
Atakuboresha. Atakuboresha.
He will beautify you.
Matusi watu wanakutukana, wanakukanyanga leo, wanakuchafua.
The insults people are insulting you with, they are Stepping on you and dirtifying you.
Mungu atatumia hiyo hali kuboresha maisha yako.
God will use that situation to beautify your life.
Mungu atakuvika ufahari na heshima.
He will crown you with glory.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema amejivika ufahari na heshima.
The Bible says that he has crowned himself glory and honor.
In splendor. Amejivika ufahari
He has glorified himself in splendor and honor.
na heshima. Haleluya.
Amen.
Mavazi yake Mungu.
He is clothing God.
Biblia inasema ufahari na heshima.
That he has clothed himself in splendor and honor.
Naomba leo hii ule ufahari wake ukufunike.
I pray today that let his splendidness be on you.
Ninaomba mkono wake ulio na nguvu ukakuinue.
May his powerful hand lift you.
Nataka uamini alivyoanza kazi ndani yako atakamilisha.
I want you to believe that the work that he started in you, he will complete it.
Mambo ya Mungu ni mambo ya imani.
God's things are things of faith. Huh?
Ninawaza kuhusu ghorofa inayojengwa.
I'm thinking of a building that is being built.
Unakuta kwamba huwa inafensiwa.
It's usually fenced.
Wanaweka ukuta.
They put a fence.
Kazi inayofanyika pale hamna mtu anaona.
And the work that is done inside there, nobody's seeing.
Kuna chimbwa shimo.
There is dug a hole.
Wakati mwingine ni shimo mrefu.
At times it's a big hole.
Kutegemea uzito wa ile nyumba.
Depending on the heaviness of that house.
Ile kazi inafanyika pale kwa msingi.
The work that is happening on the foundation,
Watu walio nje hawaoni, maana kumefunikwa.
the people that are outside cannot see because it's fenced.
Unaweza ukadharau, Unaweza ukaona labda yale mabati yamechakaa ambayo yamezunguka pale.
You might despise. You might see the old iron sheets outside there.
Lakini ipee muda sio mrefu, Kitakachoinuka pale
But give it time. The thing that will rise there
kitakuwa ni kitu ambacho utakuwa unainua uso wako kukitazama.
Will be something that you will raise your voice, your eyes to look at it.
Leo hii watu hawaoni udhamana maishani mwako.
People do not see value in your life.
Maana Mungu bado amekuficha.
Because God has still protected you.
Bado anafanya kazi ndani yako.
He is still working in you.
Anaweka msingi.
He is putting the foundation.
Anapokuja kumaliza, anapokuja kukutukuza,
When he comes to complete it, when he comes to glorify you,
watu watakuwa nainua uso wakikuangalia.
People will lift their faces to look at you.
Hawataamini.
They'll not believe.
Watashindwa imekuwaje.
They will worry how it became.
Maana kile kitakachotoka mahali ambapo pakwa panaonekana,
Because what will come out of the thing that was not seen
itakuwa ni jengo ambalo linavutia, Litakuwa ni jengo ambalo ni la thamani.
will be a very attractive building. Will be a very valuable building.
Hallelujah.
Amen.
Na baada ya hilo jengo, utaanza kuona watu wanakimbia kuchukua manyumba pale, kukodi
And after the building,
Unatazama Ndoto TV,
manyumba ama kupanga pale.
You will start seeing people going to rent the house there.
ukombozi wako ni uhuru wako.
Lakini ikianza, ilikuwa imefichika.
But when it was starting, It was hidden.
Hamna mtu aliyekuwa anajua ni nini kinachoinuka pale.
There is nobody that knew What was rising there.
Aliyekuwa anajua ni mjenzi mkuu.
The one that knew Was the contractor.
Mjenzi mkuu Pamoja na mwenye uwanja ule.
Was the contractor. And the owner of the place.
Ndio wanafahamu.
They are the only people that knew.
Hawa mafundi wanajenga tu.
These ones are just building.
Lakini kumbuka kuna ramani.
But remember, there's a plan
ambao inaongoza ujenzi huu.
That leads the building.
Sasa kuna ramani ya maisha yako.
Now there is also a plan for your life.
Biblia inasema Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni.
The Bible says that Jesus is the cornerstone.
Yesu ndiye anaye